E bwana, hatimaye wananchi wamefanikisha jambo lao na jambo la wananchi limetimia. Sheikh Ibrahima Toure ndio fuadi mpya ama namba 9 mpya ya klabu ya Yanga. Ametokea ligi kubwa Saudia, natakiwa unoti, anatokea Saudia. Injinia rasmi amemtambulisha nyakati hizi Sheikh Ibrahima Toure, mwamba kweli kweli kwenye ligi ya Saudia msimu ulioisha, mabao 19, assist 5. Du. Bwana, wambie sisi ndio Yanga.
Oh Afrika.
Wambie sisi
ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Wambie sisi
ndo Yanga, oh Afrika.
Wambie sisi
ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Wambie sisi
ndo Yanga, oh Afrika.
Wambie sisi
ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Wambie sisi ndo. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mitaa itakavyochafuka, Steven Mapunda.
Kabisa.
Hivyo ndivyo mitaa itakavyoimba. Bwana, mchezaji ametoka Saudia. Ligi ambayo inamwagwa fedha.
Ndio.
Ligi ambayo ni hatari, si ya kitoto.
Kabisa.
Na hajatoka kule kindezindezi.
Kabisa.
Amefunga mabao 19. Na asisti 5.
Ndio.
Msimu ulioisha.
Kabisa.
Yanga wamekwenda kuvunja mkataba. Chuma iko hapo kimekuja. Mitaa Twiga na Jangwani. Hapa Yanga wameweza tena. Ndivyo ambavyo wanasema namna hiyo. Bwana Steven Mapunda Garincha, kabla sijazungumza chochote naomba tu taarifa nzuri. Ni kukesha ya kwanza. Injinia amefanya tukeshe.
Ndio.
Hiyo ndio taarifa ya kwanza.
Kabisa.
Lakini taarifa ya pili bwana, tunapatiwa nguvu kubwa mno na Bat Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure kabisa. Bei zetu zimekufa, bati hazipauki wala hazishiki kutu. Piga simu nambari 0782 055 044 ukihitaji bati popote, tunakutumia kwa gharama zetu. Unanielewa vizuri eh? Ni 0782 055 044. Steven Mapunda Garincha.
Yes.
Ni usajili wa aina gani Mawata Player hawa wanaendelea kutambulishwa ndani ya klabu ya Yanga? Huyu wanasema huyu ulikuwa umjui huyu.
Ya. Ya, huyu ulikuwa umjui, lakini kuna kodi jana ukiwa ofisini ulikuwa unaificha ficha.
Yes.
Baada ya kuongea na simu. Kuna simu fulani uliongea nayo, alafu baada ya mazungumzo yale kuna kodi ulikuwa unaificha ficha Ulikuwa ukimtania sana msemaji wa Simba, shambuliaji refu kuliko goli
kabisa kabisa. Yeah.
Mati akawa anasema kwamba oh, unakwenda kwa Mukwala na nini. Kumbe wewe ulikuwa umetazama ukaona kuna mtu anaitwa Sheikh Ibrahima Toure. Of course Ibrahima Toure ni mchezaji ambaye kwanza ni raia wa Ufaransa. Yani by nature yeye ni raia wa Ufaransa, kwa hiyo Young African wanakwenda kumiliki mzungu. Walishafanya hivi miaka ya nyuma, walishamiliki hadi wakina Gaga kutokea pale Brazil. This time wanamiliki mzungu kutokea taifa la Ufaransa. Na huyu bwana umri wake ni miaka 29.
Okay.
Kwa maana kwamba alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1996. Kwa hiyo mpaka hivi sasa amekuwa ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha. Amecheza pale nchini kwao Ufaransa, amekulia pale, lakini mpaka Young Africans wanakwenda kumchukua alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza katika taifa la Saudi Arabia, na amekuwa na mwendelezo mzuri sana kuweza kufunga magoli. Ukiangalia msimu wa mwaka 2025 2026 amefunga magoli 20, ametoa assist 4. Maana yake ni kwamba amehusika kwenye magoli 24. Ukiangalia msimu huo ambao ameweza kufanya hivyo. Lakini pia ukiangalia msimu mpya yeye ameweza kupaka hivi sasa wale ambao wa 2024 2025 aliweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ukimpa nafasi Anaweza kuitumia vizuri kabisa. Height yake ni height kubwa sana, ana mita 1.87, ni urefu wa kutosha kabisa na ni urefu ambao huwezi beki ukawa comfortable kukabana naye. Mabeki wengi sana wamekuwa wakipata wakati mgumu kukabana na washambuliaji warefu wa staili hii. Rejea kosa lililofanywa na Ibrahim Bacca dhidi ya Kitambala Bola katika mchezo wa nusu fainali kombe la CRDB Federation. Anapiga kichwa kisichokuwa na nguvu, anakwenda ana win mpira Kitambala anakwenda kufunga. Ni asili ya forward warefu wanavyokuwa, na mabeki mara nyingi sana huwa hawapendi kukutana na forward warefu kama hao. Kwa hiyo kwa sasa hivi mabeki wa timu pinzani waanze kujifua, kwa sababu ni mchezaji ambaye mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia, ana kasi, lakini pia ni mtu ambaye ana nguvu sana, ni bull striker kwa kifupi. Anacheza katika position za aina zote. Ukitaka awe pocha, anaweza akawa pocha. Ukitaka awe mtu ambaye link up player, anaweza kukupa kitu kama hicho, kwa sababu kwenye miguu yake ana control nzuri sana. Na nimejaribu kumfuatilia kwa muda mfupi mpaka nikajilaumu kwamba ilikuwaje sikumjua mapema. Ni mchezaji ambaye kwa upande wa Young Africans kama hali ya hewa ya Tanzania itampenda, vyakula vya Tanzania vitampenda, inawezekana akawa ni mshambuliaji ambaye watu wengi sana watakuja kujilaumu kukutana naye katika kiwanja. Bonge moja la striker hapa, engineer amefanya selection ambayo kweli watu wote wameweza kushtuka na kila mmoja ha, imekuwaje tena? Na ukiangalia mchezaji ana deserve kuweza kuchezea timu kubwa kama Young African, bwana Cisco.
E bana, mambo hayo ni mazito kwelikweli kwa upande wa klabu ya Yanga. Watu wanasema striker hili ni kama lile striker la Simba refu kuliko goli. Yasije kuwa mambo yale yale bwana.
Ah, hamna. Kwa sababu ukijaribu tu kuipima takwimu yake ni kwamba mchezaji ambaye anaweza akamaliza msimu akiwa na goli 19, 20, umeelewa vizuri, anahusika kwenye magoli 20 plus.
Yes.
Unaona kabisa kwamba huyu si forward wa kawaida, ni mtu ambaye anaweza akakupa kitu, na sio ligi ambayo ni ligi ndogo. Saudia sio ligi ya kawaida, ni ligi ambayo iko vizuri, iko juu, na kama unampata mchezaji kutokea katika ligi hiyo na anaweza kukupa namba kubwa za kuweza kuscore, basi huyo ni mtu ambaye unaweza ukajivunia sana kuwa naye kwenye kikosi chako. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ukiangalia, mimi nakwenda kumpa big up Engineer Hersi Said kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia nimefurahia kwa surprise ambayo ameweza kuifanya. Imekuwa surprise, imekuwa big surprise kwa maana ya kwamba kama atakwenda kukliki kwenye kikosi cha Young Africans na kuleta mafanikio, itakuwa ni sehemu ya pili ambayo anakwenda ku approve what wrong, kwamba sio lazima umlete mchezaji ambaye yuko familia na watu wa Tanzania au wachambuzi wa mpira Tanzania. Inawezekana ukamleta mchezaji ambaye watu wote hawamjui, alafu kuanzia hapo watu wakaanza kuchora doti za kuweza kumjua nini ambacho anakifanya. Walifanya hivyo kwa Fiston Kalala Mayele, alikuja akiwa fahamiki, lakini aliondoka akiwa mfalme. Kwa hiyo inawezekana pia hii ikawa kwa Sheikh Ibrahima Toure ikawa ni sehemu yake pia ya kuweza kutangaza kitu cha tofauti zaidi, bwana Cisco.
Bwana Sheikh Ibrahimu Toure mwamba kweli kweli huyo ndani ya klabu ya Yanga. Hapa Young Africans kana kwamba wamekwenda kuwakata watu vidomo na vilimilimi. Tunasubiri mambo yatakuwaje uwanjani, lakini mwamba records zinajieleza: mabao 19 ligi kuu ya Saudia, asisti 5, striker refu kushinda goli, unaambiwa mipira ya kichwa ndiyo zake. Ana ball control, ball balance, ball fitness, yani zile BB zote zimekaa kwa chuma hiko. Chuma hiki hakijalogwa bado. Young Africans wamepata mchezaji mzima kabisa, labda hajalogwa kwenye ligi ya Tanzania. Hatari kweli kweli hapa atawakotesha bamutu kunyavu, naambiwa kila baada ya dakika 5 ana wastani wa kufunga goli, anafunga mpaka shule. Bwana, mimi niseme tu ya kwamba Steven Maputo Garicha amezungumza mengi na mazuri, na mimi nashukuru kwa Young Africans kutukeshesha sisi na usingizi, muda wa kwenda kulala sasa. Tukapumzike, tumechoka kweli kweli, lakini nikukumbushe tu bahati nzuri Zinapatikana kwetu Bati Quality, bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli. Unapata usafiri bure, misumari bure. Piga simu sasa ili upate bati nzuri. Hii namba ni ya kwangu, nipigie mimi alafu niambie Cisco nihudumie. Namba yangu ya simu ni 0782 055 044. Striker left kushinda goli linafunga mpaka shule, linafunga mpaka kamba. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika. Basalam.